Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sijawasikia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wiwa kusema karibu sana Dar es Salaam. Sifahamu zaidi umetokea wapi, lakini karibu sana Dar es Salaam. Lakini nimeteta asubuhi na ndugu yangu Abubakari Kunenge, kaniambia umetokea Msoga. Kwa hiyo karibu sana Dar es Salaam kutoka Pwani, na Dar es Salaam tuko salama sana. Lakini zaidi pia Mheshimiwa Rais mstaafu, kama walivyotambulishwa wageni wote, nitumie pia nafasi hii kuwashukuru sana sana wakuu wa mikoa wote, makatibu tawala, wakuu wa wilaya, wakurugenzi na makatibu tawala wote wa wilaya kwa kazi pia kubwa ambayo wameifanya, na nitumie nafasi hii pia kuwakaribisheni sana katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nieleze kwa ufupi sana kuhusu programu hii muhimu sana na namna mkoa wa Dar es Salaam unavyofaidika na maboresho ya elimu. Kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru sana kwa dhati kabisa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna anavyoendelea kuboresha sekta hii ya elimu katika mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla wake, na katika hili ni waombe wadau tumpigie makofi mengi sana. Lakini makofi hayo yaendane na ukweli kwamba mpaka sasa mkoa wa Dar es Salaam unatekeleza miradi ya elimu ya thamani ya bilioni 85 ambazo kwa hakika ni fedha nyingi, na hiyo ni kwa upande wa shule za elimu ya awali, msingi pamoja na sekondari. Na mkoa wetu pia umekuwa ukifaidika na matunda hayo makubwa ambayo tunaamini ukijumlisha sasa na GPE, manake mkoa huu utafaidika zaidi. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa huu wa Dar es Salaam una population ya not less than almost 5 million plus, kama milioni 5 na karibu 300,000. Na wanafunzi wa shule za msingi peke yao wako zaidi ya 800,000. Sasa hivi Mheshimiwa mgeni rasmi, vipaumbele vyetu katika mkoa, kwanza tumedhamiria hizi shule za day kuanza sasa kufuta taratibu ili angalau kwa upande wa sekondari tuwe na hostels na boarding ambazo zitasaidia wanafunzi hawa kufundishika, lakini vile vile kuboresha taaluma zao na kuboresha nidhamu zao kwa ujumla wake. Sasa programu hii kwa ujumla tunaamini kabisa kwamba sisi kama mkoa wa Dar es Salaam tutafaidika sana na maboresho haya ambayo wewe mgeni rasmi ndio umekuwa kiranja mkuu na mhamasishaji mkuu wa kupatikana kwa fedha hizi hapa kwetu nchini. Lakini pamoja na mengine mengi, tunaamini kwamba leo wadau walioko hapa wamekuja na promise mbalimbali, lakini pia wamekuja kuchangia, na wengi kwa kweli waliposikia wewe ndiye mgeni rasmi wameanza kujitokeza kwa wingi, na hata pledge ambayo tulikuja nazo zimeendelea kuongezeka ukiwa umekaa hapa hapa. Hili kwa kweli ni jambo kubwa na tunakushukuru sana. Na baada ya kusema haya, sasa niendelee kuwakaribisheni katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Mkoa huu upo salama, wengine wanaita ni mji wa raha, ingawa kwa kweli ni mji wa kiuchumi, sio mji wa raha sana. Unaweza ukaja ukatafuta fedha, ukapata fedha, ukatumia fedha, lakini jinsi
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.